Katika kaunti ya Mombasa ambapo shughuli za masomo zimetatizika katika chuo kikuu cha TUM jijini Mombasa. Hii ni kufuatia mgomo wa wahadhiri na wafanyakazi wengine katika vyuo vikuu vya umma nchini kung'oa nanga hii leo. Haya ni licha ya Wizara ya Fedha kutangaza kwamba inashughulikia matakwa ya wafanyakazi hao chini ya KUSU, UASU na KUDHEIHA. Kwa sasa tuungane na mwandishi wetu wa habari katika kaunti ya Mombasa, Quinto Wafula, atupe taswira kamili kuhusiana na mgomo huo. Quinto.
Shukran sufufu mwenzangu Paul Kirobi na kujia moja kwa moja kutoka katika chuo kikuu cha TUM hapa katika kisiwa cha Mombasa, ambapo wahadhiri hapa wameweka vifaa vyao chini na kutangaza kwamba watakuwa wanagoma hadi pale ambapo serikali itasikia kilio chao na kuchukua hatua. Kwa sasa naungana na wakuu wa miungano hii ya UASU, KUSU na vilevile KUDHEIHA, watueleze tu vilio vyao ni vipi na ni hatua ipi ambayo wanataka serikali iweze kuchukua. Labda uanze tu kwa jina utueleze, nitakushikia kipaza sauti.
Okay, majina yangu mimi naitwa Mwanamvua Abdalla Mwamtunda. Mimi ni treasurer TUM, KUSU TUM branch. Na leo tumesita kufanya kazi kwa ajili ya strike ambayo imeitishwa kwa sababu ya maswala matatu. Swala la kwanza likiwa ni mkataba mwaka 2017 mwaka 2021 ambao kuna pesa ilikuwa imesalia. Serikali ilitupeleka mpaka kotini na Mungu alijalia tulishinda ile kesi tangu mwezi wa tatu. Naam. So mpaka sasa hawajatupatia pesa iliyobakia katika mkataba ule. Vile vile kuna pesa nyingine au mkataba wa pili wa mwaka 2021 mwaka 2025 ambayo pia mpaka sasa wanastahili kutulipa, tulipa nusu. Na sisi kama binadamu turudi kufanya kazi, wakiahidi kwamba watatumalizia pesa yetu, lakini mpaka sasa. La tatu, wakati ule tunaweka sahihi ule mkataba wa pili huwa mwaka 2021 mwaka 2025, ilikuwa tume agree na ile upande wa pili ya kwamba tutaanzisha mchakato wa hii CBA ya 2025 2026, lakini mpaka sasa hawajaanzisha. Tushapeana upande wetu, tunangoja response yao na mpaka sasa hawajatoa. Kiufupi tumeona haya mambo, nyinyi wenyewe pia wanahabari mnaweza kubea witness ya kwamba ni mambo ya kawaida, ya kwamba pesa ya mfanyikazi wa chuo kikuu hapewi haki yake mpaka alie, ajidhalilishe, aache kufanya kazi, ambayo sio jambo ambalo sisi tulitafuta kazi ili kuifanya. Lakini kwa sasa inasikitisha kwamba mpaka tuweke silaha chini ndio tulie, tujidhalilishe, ndio tulipwe haki yetu. Hiyo sio hadhi ya mfanyikazi wa chuo kikuu. Ni watu ambao tuko very busy. We need to work.
Sawa, vile vile acha tuweze kusikia vile vile kutoka kwako. Uanze tu kwa jina na utueleze labda ni pesa kiwango kipi ambacho mlikuwa mmetarajia kwa wahadhiri wa hapa na vile vile wafanyikazi wa TUM. Uanze tu kwa jina.
Okay, thank you. I'm Professor Joseph Chengo Dalo. I'll be very brief. We want to remain productive. We want to sustain our productivity. But for us to remain productive, the government must fulfill this bargain. If they have to give us our 2.72 billion for the CBA 21-2025, they have to give us our 8.8 billion for the CBA 2017-2021, and they have to start negotiating the CBA 2025-2029. And without all those being addressed, we'll stay out. But it's not good for our country, it's not good for our institutions, but the government must up its game. Thank you.
Asante sana. Tumalize na wewe. Hapo jana Wizara ya Fedha ikatoa barua labda, lakini bado mmejitokeza katika.
Thank you very much. My name is John Ogwang, Secretary KUSU TUM Branch. Yes, indeed, there was a letter which was going round the media. When we read that letter, the PS that wrote the letter was PS of Higher Education. The PS of Higher Education was only giving an information that money has come from the Treasury. But the PS of Treasury is supposed only to communicate to the PS of Education. The PS of Education is only supposed to communicate to the universities by telling them that I've wired the money. So issue of telling us that money has been wired from the Treasury to their account, we have no business with. Our business is to get money to our statements. Him is only to tell us that I've wired money to the various universities to be paid as per the agreement which was done in December last year.
Not telling us that the money has come from the treasury. If you watched the NT, and it was in your media, NTV, where the PS was categorically after giving the letter saying money will come in 2 weeks' time. That is why I was saying the statement that the PS was giving was a placebo statement, a statement which is perceived to be so good to the people who are trying to get their right. But in real sense, they don't mean anything good in that particular statement.
Asante sana.
And that is when I was saying we are professionals, we are learned, we are not jugheads that can be treated the way he wants to treat us. He cannot start being Leviathan. He cannot start being cantankerous, and we will not allow so.
Thank you so much. Mwisho tu kwa sekunde za kuhesabu.
Yes, by my name I'm Joseph Musyoka, the shop steward, TUM chapter. We are here because the government has not honored its part. We are ready, we have already worked, but the government is not ready to pay us. I don't have to speak much. What we want is the money to be in our accounts, and we continue offering our services. We want our students, these are our students, they are our children. We want them to be in class and we be paid because an angry person cannot work. Thank you so much.
Thank you so much. Mwenzangu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Wahadhiri hapa wameapa kwamba hawatarejea katika vyumba vya mihadhara, wakidai kwamba serikali imekuwa ikiwaahidi kwamba itatekeleza matakwa yao, lakini imekuwa muda sasa bado hakuna hatua ambayo imechukuliwa, wakiapa kwamba watarejea tu pale kuendelea na masomo ama kuendelea na mafunzo pale ambapo watapata kwamba pesa zimeonekana katika akaunti zao za benki na wala sio ahadi ambazo wamesema zimeendelea kuwa ahadi tu, lakini hakuna vitendo ambavyo vachukuliwa vya kuwafaa. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula kwako studio.
Mtazamaji.